Serikali. Mimi siongei kama kina Nuru Okanga. Wacha niwaambie. Sasa kuna wengine wakora wanakuja wanasema ati William Samoei Ruto atakuja kutolewa 2022. 2027. My friend, munaota asubuhi. Muote usiku. William Samoei Ruto yeye ako hapo 10 years. Na kama 2032 hatujapata mtu ambaye anaweza kuwa president, bado atakaa hapo 10 years. Gachagua, hiyo gift yako hiyo unasema unataka kukuja kusupport Raila Amolo Odinga, hiyo gift yako weka kwako huko, hatutaki. Wewe ni mchawi, wewe ndio mchawi wa Raila Amolo Odinga, unatoka Raila Amolo Odinga hapo. Uliua Wajaluo. Wewe ndio ulikuwa unaua Wajaluo, unaweka pale Kware. Wewe ndio uliua Wajaluo wengi sana, karibu wewe Raila pale Kware. Sasa hiyo jinga yako usituletee. Hatutaki mambo kura yako. Kikuyu, nyinyi ni Wakenya. Nyinyi kama huwezi piga William Samoei Ruto, mtakaa kwa giza mpaka mkufe wote. Mimi nataka niwaambie hapa. Naona wale wengine wachawi wanakuja kudanganya hapa ati hao wa support William Samoei Ruto na wakina Mudavadi na Wetangula kwa serikali. Wacha niwaambie, Wajaluo, Mluya, mtu ambaye anatoka huko chini wa Kalenjin, Masai, wa Kisii. Bwana, wacha niwaambie, msupport William Samoei Ruto 1000 times.
Summarize.
Because huyo ndio mtu ambayo atawapea uongozi come 2032. Saa hii tutapiga siasa ile kali zaidi hatujaipiga maisha yetu. So hii mchezo yenu hii mnakuja hapa mnasema William Samoei Ruto hawezi kuwa president 2027. My friend, William Samoei Ruto atakuja kushinda asubuhi ya mwisho.
Dakika 2 ameongea.
Wacha nimalizie. Siasa ya ukabila Kenya hatutaki. Tunataka siasa ya ukweli. Nyinyi mnakuja na propaganda mnasema William Samoei Ruto afanye maendeleo. Kama mnakuja kupiga William Samoei Ruto, kuja na agenda. Usikuje na propaganda ya handout. Sisi tutasimama na William Samoei Ruto mpaka mwisho. Because huyo sisi si ni sisi. Wacha niwaambie Wakenya. Wakenya na mtu yeyote msupport William Samoei Ruto mpaka 2032. Tukifika 2032 tunataka hao wasapere bado wakae opposition mpaka wakufe wote ndio wajue Kenya ni yetu.
Kabisa, kabisa engineer.